Aya, wangwana wa Mwatate hamjambo? Mwatate hamjambo? Mwatate hamjambo? Mwatate, Bwana Yesu asifiwe. Hey, we soja, wacha kusukuma wananchi nani? Askari wewe, wachana na wananchi, hawa ni wadosi wetu. Aya, watu wa Mwatate na watu wa Taita Taveta, kwanza mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Nawashukuru tena kwa sababu mimi na Rais Uhuru Kenyatta tulikuja hapa na tuliomba kura yenu na mulitupatia na mkatuongezea maombi. Mimi nimerudi kusema asante sana jameni, asante sana, asante sana. Asanteni sana. Na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutatengeneza serikali ya kusema na kutenda, sivyo? Ndio sababu hiyo pale 2013 tulikubaliana na nyinyi ya kwamba barabara yenu kutoka Mwatate kwenda mpaka Taveta ni tuwajengee na tuwawekee lami. Ni kweli ama si kweli? Si hiyo kazi tumetimiza? Hii barabara yenu ya kutoka hapa Mwatate kwenda mpaka Wundanyi ilikuwa imesambaratika, mkasema tutengeneze tena upya. Ni kweli ama si kweli? Si tulitengeneza? Na hii ya kwenda mpaka Voi tukafanya ukarabati, na zile za Voi tukafanya ukarabati. Tukakubaliana na nyinyi ya kwamba kutoka junction pale mpaka Bura station tuweke lami. Ni kweli ama si kweli? Si hiyo barabara tumetengeneza? Tukakubaliana ya kwamba tutengeneze pia kutoka Bura station kwenda Mgange, kwenda Werugha, kwenda Musau mpaka kona pale kwa junction. Si hiyo saa hii kuna contractor ameanza kujenga, tunaweka contractor pale ili tuanze kujenga. Tunaelewana? Waswahili wanasema ahadi ni nini? Si ahadi ni deni jameni? Vile vile mkatuuliza barabara ya kutoka hapa Voi kwenda Kasigau, si namna hiyo? Ama kwenda Sagala, sorry. Hiyo barabara mimi nataka niwahakikishie, hiyo barabara lazima tuwatengenezee, na ile ya kutoka Marungu mpaka Kasigau pia hiyo lazima tutengeneze. Mnanielewa? Na ya mwisho, tulikuwa na barabara tulikuwa tumewapangia ya kutoka Taveta kwenda Njukini kwenda Rombo mpaka Ilasit, lakini kulitokea na kizungumkuti, maneno ya handshake ikatutatiza, hiyo program ikacollapse. Mimi nataka niwaambie hiyo mradi lazima tujenge, tuwajengee hiyo barabara, ndio wale wanaishi Taveta wapate njia mbadala ya kwenda Nairobi. Tuko pamoja? Hapa hapa Taita Taveta County, hapa Taita Taveta County tulisema wakati tunaunganisha stima za Kenya lazima tuunganishe stima ya Taita Taveta County. Watu walikuwa na stima hapa Taita Taveta County 2013 walikuwa watu 20,000. Saa hizi tumefikisha watu 90,000 tumewawekea stima Taita Taveta County. Na mimi nawaambia wangwana wa Taita Taveta, Hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnanielewa? Mnanielewa? Tukakubaliana ya kwamba wakati tunapanga mambo ya elimu ya watoto wa Kenya, lazima tupange mambo ya elimu ya watoto wa Taita Taveta. Na ndio sababu hiyo mlikuwa na college moja hapa peke yake inaitwa Coast Institute in 2013. Leo tumejenga Technical Training College ya Mwatate, tumejenga Technical Training College ya Wundanyi, tumekamilisha Technical Training College ya Taveta, ili vijana wa hapa wapate nafasi ya kujifunza ufundi na teknolojia, ndio tuwapange na ajira wakati tunapanga mambo ya Kenya ya kwenda mbele. Taita Taveta, tunaelewana jameni? Tunaelewana? Mimi vile vile nataka niwaambie, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hakuna haja ya mtu wa Taita Taveta kwenda mpaka Nairobi kutafuta ICU ama radiology ama ile renal unit. Na huyu mrutu wenu huyu, 2016 tukaweka equipment katika hospitali yenu ya Voi, tukaweka equipment katika hospitali yenu ya Taveta. Tumeweka karibu milioni 900 ili muwe na ICU, muwe na radiology, muwe na renal unit, ndio matibabu yote yapatikane hapa Taita Taveta County. Hakuna haja ya kwenda Nairobi ama kwenda Mombasa. Tunaelewana wangwana? Taita Taveta tunawaelewana? Lakini mimi ninajua watu wa Taita Taveta County wanahitaji mambo mawili ya muhimu. Munataka kwanza tu sort out mambo ya maji katika Taita Taveta County. Ile Mzima 1, ile Mzima 1 ambayo ilijengwa kidogo kidogo, boss. Boss, wachana na tarumbeta. Boss, wachana na tarumbeta. Mimi nilisoma kwa Biblia ati tarumbeta itapigwa siku tutaenda mbinguni. Kwani tunaenda mbinguni leo? Si bado tuko area? So we mtu ya tarumbeta, wacha kuharakisha sisi. Hatuendi mbinguni leo, ngojea. Tunaelewana watu wa Taita Taveta? Mambo ya maji, mambo ya madini na mambo ya park ndio mambo matatu muhimu. Mimi mwenyewe nimekuja nikaketi hapa Lumo na viongozi wa Taita Taveta County na nikawaambia lazima tuandikiane mkataba mara hii ili tuhakikishe kwamba yale mambo mnataka tuyatimize, iandike kwenye mkataba, mimi niweke sahihi, viongozi wenu waweke sahihi, ndio tarehe 10 tujue tunaanza mahali gani kazi ya Taita Taveta County. Wacha niwaeleze mambo ya maji. Sawa sawa. Hii maji ya Taita Taveta County ya Mzima 2, tayari tulifanya procurement na pesa bilioni 32 ikawekwa katika hiyo mradi. Lakini hiyo mradi imekwama kama vile zile zingine zilikwama kwa sababu ya siasa ya ubinafsi. Wakati wale watu wa handshake walikuja wakanifukuza, wakaniambia ya kwamba wanataka kuendesha serikali na handshake. Sasa hiyo mambo yote ya Big Four ambayo tulikuwa tumepanga pamoja na Mzima 2 ikakwama. Lakini mimi nataka niwahakikishie watu wa Taita Taveta, mnanisikia? Kandarasi ya maji ya Mzima 2 ambayo italeta maji Taveta, ilete maji Voi, ilete maji Mwatate, ipeleke maji Wundanyi, kabla ya Disemba mwaka huu tutakuwa tumeiweka sahihi na hiyo mradi itakuwa imeanza. Mnanielewa? Mnanielewa? Wakati nilikuja hapa last week, tulikubaliana na washikadau wa hapa Taita Taveta County ya kwamba mambo ya mining ni lazima wale miners wadogo wadogo tuwatafutie equipment, kwa sababu wengi wao hawana excavator Na hawana pesa ya kununua excavator. Wengi wao hawana mashovel na ile mambo ingine inahitajika. Ile mining value addition facility tuliweka hapa Voi haiendi mahali kwa sababu wachimba migodi hawana vifaa ya kutoa migodi ndio tufanye value addition pale. Mimi nataka niwahakikishie watu wa hapa Taita Taveta County ya kwamba tumekubaliana na huyu Mrutu ya kwamba tutaweka pesa ya serikali kununua maeskaveta na kusaidia wafanyabiashara wadogo wadogo hapa kwenu ndio tuweze kufanya hiyo biashara ya mining. Tumekubaliana hiyo kazi yote. Si nimesema mambo ya barabara na stima na TTI na hospitali, lakini hiyo kazi yote mnajua awamu ya serikali tuliyonayo inaisha tarehe 9 mwezi wa 8. Ni kweli ama si kweli? Tarehe 9 mwezi wa 8. Na mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine. Watu wa Mwatate, mko na habari? Mko na habari? Mko na habari kamili ama mlipata muktasari peke yake? Mko na habari kamili? Tarehe 9 mwezi wa 8. Mimi nauliza nyinyi, kwa sababu mko na habari, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati mmesema hamupangwingwi? Ati Mwatate mnasemaje? Ati Mwatate mnasemaje? Na Taita Taveta mnasemaje? Mumekataa kupangwa? Sasa niwaulize. Unajua hii Kenya iko na maajabu ya Musa. Ati kuna watu wameketi huko Nairobi kwa mahoteli na maofisi na kiburi na madharau, ati wanataka kutupanga na ule mzee wa kitendawili. Yaani sasa mimi nataka niwaulize Mwatate, wale wenye wanaketi kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Ati na alafu mzee wa kitendawili anatuambia ati anataka kuja kubadilisha katiba kwanza, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Yaani sasa mimi nawauliza watu wa Taita Taveta, jameni, nyinyi kwanza, wacha mimi nataka niwaulize nyinyi, mnajua BBI ilikuwa inasema pesa ya Taita Taveta County ipunguzwe. Nyinyi mko na hiyo habari? Mko na hiyo habari? Nyinyi mnataka pesa ya Taita Taveta County ipunguzwe? Nyinyi ati inasemekana nyinyi ni matajiri. Nyinyi ni matajiri. Mnataka pesa ya Taita Taveta County ipunguzwe? Sasa mzee akitendawili anasema anataka kuja kuanzisha BBI. Sasa mimi nataka niulize nyinyi. Nyinyi watu wa Taita Taveta County, mnataka tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi ama tungebadilisha uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Si tungebadilisha uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tuondoe njaa. Tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mkono. Wale wanasema tubadilishe uchumi. Bwana, watu wawache kiburi na madharau, wangoje kwanza tubadilishe uchumi. Ama ni aje watu wa Taita Taveta County? Na ndio sisi tunasema, yani wacha niwaambie, kwa sababu hii Kenya iko na visanga. Mulisikia jana huko akiwa kule Bungoma, ati mzee wetu wa kitendawili anatuambia ati shida kubwa ya Kenya ni ujinga. Sasa mi nataka niulize nyinyi watu wa Taita Taveta County, bado kuna mtu mjinga hapa Taita Taveta County? Kuna mtu mjinga hapa? Ujinga ndio shida yenu? Kuna watu wajinga hapa?
Ati anasema kwa sababu alisikia Jomo Kenyatta alisema siku ile 1963. Mimi nataka niwaulize, bado shida yetu ni ile ya 1963? Si saa hizi tuko na vijana wengi, zaidi ya milioni 5 vijana wamesoma, wako na certificate, wako na diploma, wengine degree. Shida yao si ujinga, shida yao ni ajira na biashara. Ama ni aje watu wa Taita Taveta County? Si shida yao wa vijana ni ajira? Ati mzee wa kitendawili anasema shida yao ni ujinga. Just imagine. Mimi nataka niwaulize watu wa Taita Taveta County, mimi nasimama hapa sawa sawa, mimi nasimama hapa kuwaambia ya kwamba mwaka huu tunatengeneza serikali inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Yes, sawa sawa, tunatengeneza lugha ya mwananchi wa kawaida. Na mimi nawauliza kwa unyenyekevu, watu wa Taita Taveta County, tumesema kama Kenya Kwanza, kama chama yetu ya UDA na Kenya Kwanza, tumesema mwaka huu tunaweka budget ya kwanza bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Mimi nataka niwaulize wazazi, si wengi wetu hapa ni wazazi? Hata pamoja na mimi si ni mzazi? Si watoto wetu tuko nao wengi? Si kila boma iko na watoto wawili watatu wamemaliza shule? Shida yetu si ni hawa vijana wapate ajira? Na tumezungumzia mambo ya ajira miaka yote. Nimesema mwaka huu mambo ingine itangojea, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa watoto wetu vijana wa Kenya. Wacha nirudie, wacha nirudie. Nimesema tunaweka bilioni 100 kupanga mambo ya agro processing, value addition, manufacturing pamoja na housing na miradi ambayo itapatia hawa vijana wetu nafasi ya ajira, wajisimamie, wasimamie familia zao, wajenge taifa letu na wawe na pesa mfukoni. Taita Taveta tunaelewana? Taita Taveta tunaelewana? Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi. Tutaondoa madharau. Biashara ya mtu mwingine usimdharau kwa sababu ati biashara yake ni kidogo. Nilisikia mtu ya kitendawili akisema ati mama mboga ni takataka, lakini mwaka huu atajua ajui mama mboga ni biashara kama biashara ingine, ama namna gani? Tunaelewana? Mimi nasema hivi, watu milioni 15 Kenya wanafanya biashara ile inaitwa micro and small enterprise. Hawa wafanyabiashara wa chini wanatandika mali yao barabarani, mama mboga, wale boda, wengine wadogo. Hiyo biashara inabeba Wakenya milioni 15, na ndio mimi nasema mwaka huu tutaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mtu wa chini. Unajua mimi nimekuja hapa, wewe ngojea na hii tarumbeta, wewe ngojea na hii nini, hiyo weka hapo, hii drum hii. Sasa ngoja, mimi nasema hivi. Aya, sawa sawa, ataongea, ataongea, ngojea. So mimi nasema hivi, Wakenya zaidi ya milioni 15 wanafanya biashara hizi ndogo, sawa? Na matatizo yao kubwa ni kwamba hawajulikani kwa mabenki, hawana security ya kukopa pesa, hawana logbook ya kukopa pesa. Wakitaka kukopa pesa wanakopa kwa Shylock hapa. Shylock akikupatia 1,000 anakuambia rudisha 1,200 jioni. Utafanya biashara gani upate faida kiasi hiyo? Iko biashara utafanya? Hiyo biashara ingine ukitaka kukopa unakopa kwa Fuliza. Fuliza ndio hiyo imeweka wananchi milioni 14 wako kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Mimi nimewahi kuja hapa tukafanya harambee ya bodaboda, nimefanya harambee ya kina mama mara nyingi, nimefanya harambee ya bodaboda dunia mzima, mpaka mzee wa kitendawili anaanza kulalamika, "Oh, William Ruto anatoa wapi pesa? Oh, William Ruto anatoa wapi pesa? Sijui ametoa milioni 2 kwa kina mama, Sijui ametoa milioni 2, sijui kwa nani. Mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, wacha kulalamika milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hao watu wa chini. Ala, nyinyi mnanielewa? Wacha nirudie ndio wasikie vizuri. Mimi nimesema wacheni madharau na wacheni kiburi. Kazi ni kazi. Mwaka huu tunachukua bilioni 50 pesa ya serikali tunaweka kwa biashara ya hawa watu wa chini, mama mboga, bodaboda, mtu mdogo hapa ambaye anauza kwa kiosk, ili tuhakikishe ya kwamba tunainua kila Mkenya, na hiyo pesa haitakuwa na interest yoyote. Tuhakikishe ya kwamba kila mtu anaweza kuwa wa maana katika taifa letu la Kenya. Mnanielewa? Wacha niwaeleze vile itakuwa. Saa hizi watu wa Mwatate, si mjumbe wenu anapatiwa pesa ya CDF milioni 100 ya kujenga shule na kulipa basari, lakini kuanzia mwaka huu, mbali na milioni 100 ya CDF ya kujenga shule na basari, tutawapatia milioni 150 ingine ya kuinua biashara zenu kila mwaka, kila constituency. Maswali, wacha mimi niwaulize watu wa Mwatate, kama tunaweza kuweka pesa ya serikali bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, tukiweka bilioni 50 kwa biashara yao watu wote, iko makosa? Watu wawache nani, wawache kiburi na wawache madharau. Kazi ni kazi, ama ni aje? Tunaelewana Mwatate? Tunaelewana Taita Taveta? Tunaelewana? Jambo la tatu, na hiyo pesa hiyo milioni 150 kila mwaka ndio mtatumia hata katika mambo ya mining hapa. Ndio wale wanafanya miners wakope milioni 20 wanunue vifaa waendeshe biashara yao, na hakuna interest kwa hiyo pesa, kwa sababu ni pesa ya serikali. Tunaelewana? Jambo la tatu, lazima tuweke pesa ya kutosha kwa kilimo, tuwapatie maji, ile maji ya Mzima, maji ya irrigation, maji ya mifugo, maji ya kutumia nyumbani. Tupunguze gharama ya mbegu. Mbegu saa hizi inauzwa 6,000, tunataka tupunguze ikuje 2,500. Tuondoe makatel, tufukuze mabroka. Kama nyinyi ni wafanyabiashara, kila mtu aweze kufikisha mazao yake sokoni bila ya kuhangaishwa na mabroka, bila ya kuhangaishwa na makatel. Ndio Kenya hii tuhakikishe kila Mkenya anaweza kulisha familia yake. Watu wa Taita, tunaelewana? Jambo la nne, ndio niwachane na nyinyi. Tumekubaliana mwaka huu wale ambao mnalipa pesa ya NHIF, kwa sababu tunaelewa ya kwamba NHIF wale wa kiwango ya chini wanalipa shilingi 500, si ni kweli? Watu wengi bado wanashindwa kwenda hospitalini kwa sababu hawajui watalipa namna gani, na wale wako na NHIF ni wachache. Mwaka huu tunawaambia kwanza, tunapunguza gharama ya NHIF. Wale mko na mapato ya chini, badala ya shilingi 500 tutapunguza ikuje shilingi 300, na wale ambao hawana uwezo kabisa tutawalipia kama serikali ya Kenya, ndio tuhakikishe kila mtu anaweza kwenda hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu itasimamiwa na bima ya afya ya NHIF. Watu wa Taita Taveta, tunaelewana? Ndio niliona nikuje hapa nizungumze na nyinyi, ndio tukubaliane. Muko tayari tuunde hii serikali pamoja? Muko tayari? Muko tayari? Sikizeni, sikizeni tafadhali boss, wewe wacha hiyo. Mimi nataka niwaambie haya maneno, mi nawaambia, unajua wale ninashindana na wao watakuja kuambia nyinyi, oh, William Ruto yeye sasa ni naibu wa rais, mbona hajafanya? Sasa mi nataka niwaulize, si mnajua mimi ni naibu wa rais, si ni kweli?
Na siku ile nilikuwa nafanya kazi na Uhuru Kenyatta sinaonekana. Si tulijenga reli? Si tulijenga hizi mabarabara? Si tuliunganisha stima? Si tulifanya mambo ya TTI? Hii awamu ya pili, si tulikuwa na mpango ya Big Four? Siku handshake ilianza na wakaniambia ati nikae kando, ati iko handshake. Hiyo handshake si mambo ya Big Four ili collapse? Si ni serikali yetu ilikwama? Si walituletea mambo ya BBI? Wakatuzungusha miaka 4 tukiambiwa mambo ya BBI, na walikuwa wanaturingia ati nobody can stop reggae. Lakini reggae ilisimama, haikusimama? Ilikwama, haikukwama? Ndio mtu ya kitendawili awache kiburi, ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha reggae, na ajue hii si nchi ya reggae, hii ni nchi ya Mungu. Awache hizo. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tunaelewana? Sasa mimi niko na maswali mawili nataka niombe mnijibu. Maswali mawili peke yake. Mtanisaidia kujibu? Sasa Mwatate, Taita Taveta, mnasema mnataka tubadilishe katiba ama mnataka tubadilishe uchumi? Eh? Tubadilishe uchumi ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu, muwe na pesa ya kufanya biashara, tuinue biashara ya kila mtu. Mnasema tubadilishe uchumi. Hebu nione wana wanasema tubadilishe uchumi, ile ya uchumi, uchumi, uchumi. Haya, niko na swali ya pili. Sawa sawa. Hii uchumi imekuwa ikipangwa na huko juu, inaitwa trickle down economic model. Hata rais wa Marekani amekataa, amesema trickle down inaleta umaskini kwa watu wengi na utajiri kwa watu wachache. Mnataka tuendelee kupanga na juu, ati kampuni kubwa, ati wale wanajulikana, nyinyi mngojee huku chini na hamjui itafika lini? Ama mnasema tubadilishe, tuanze na chini? Tubadilishe, tuanze na huku chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana hawana ajira kwanza huku chini, na tupange biashara yenu kwanza huku chini, ya mama mboga na bodaboda huku chini, na tupange wakulima hapa chini wadogo wadogo, ndio tupande na kila mtu. Tuanze chini, ndio tupande na kila mtu. Tuanze bottom, alafu tuende up. Bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up. Sasa we ngojea, mimi niko na swali moja ya mwisho tafadhali, moja ya mwisho, mtanisaidia kujibu? Mwatate, mtanisaidia kujibu? Only one question. Sasa mimi nawauliza, si mnajua mimi nashindana na ule jamaa wa kitendawili? Kwa maoni yenu, hiyo mashindano ni mashindano ya urembo ama ni mashindano ya kazi? Ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Ni kweli ama si kweli? Sasa wacha tuwache ya Kenya, pengine hamutajua ya Kenya, wacha tufanye ya Taita Taveta peke yake. Si yeye alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa naibu wa rais? Si kila mtu amepata uongozi? Sasa niwaulize, mimi nikiwa naibu wa rais, si tumekuja tukajenga hii barabara yenu kutoka hapa Mwatate mpaka Taveta? Kweli ama si kweli? Si tumejenga kutoka junction mpaka Bura? Kweli ama si kweli? Si hii ya kutoka hapa kwenda Wundanyi ilikuwa imesambaratika, si tumefanyia kazi? Kweli ama si kweli? Si hapa hospitali yenu ya Voi haikukuwa na equipment, tumeweka milioni 500. Ile ya Taveta tumeweka milioni 300. Ni kweli ama si kweli? Hapa mlikuwa na stima watu 20,000. Saa hizi mko na watu 90,000 wako na stima hapa Taita Taveta County. Kweli ama si kweli? Mlikuwa na college moja peke yake pale Voi Institute. Saa hii tuko na college ya Mwatate, tuko na TTI ya kule Wundanyi, tuko na TTI ya kule Taveta. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ya Bwana Kitendawili akiwa prime minister hapa Taveta iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kazi gani alifanya?
Wapi barabara alijenga? Wapi stima aliunganisha? Wapi TTI alijenga? Hata sadaka peke yake alilete? Ama si hata mimi nimekuja hapa nikafanya harambee ya kanisa, lakini ule jamaa hata sadaka. Sasa mimi nataka niulize, si nyinyi ndio mmesema, nyinyi ndio kusema, si nyinyi ndio mtaamua? Kura yenu ni ya kitendawili hana kazi, ama kura yenu ni ya hasla kazi yake mmeona? Kura yenu ni ya nani? Ya kitendawili ama hasla? Hebu nione kura ya hasla, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Yani na ataongea, atangoja ngojea. Sasa mimi nauliza nyinyi, sio kwa makosa, si tunaambiana tu ukweli ama ni aje? Kwani nyinyi hatujakosea mtu ya kitendawili, na yeye si mgeni kwetu. Hawa watu wanatusukumia huyu mtu wa kitendawili, kwani mtu ya kitendawili ni mgeni kwetu? Kwani nyinyi watu wa Mwatate hamjui? Si mnamjua? Mnamjua hamumjui? Si ni ule ikifika wakati ya uchaguzi anakataa matokeo ya uchaguzi, alafu anaenda anang'oa reli, alafu anajiapisha, alafu hata sadaka kanisani yako na shida, alafu Tibi Mtialala na Ria. Nyinyi mko na maelezo ya Tibi Mtialala na Ria? Ah, wacheni mchezo bwana. Huyo mzee wacha tumfanyie kitu moja kwa heshima. Mi naona tu atembee aende nyumbani. Nyinyi mnaonaje? Atembee? Atembee? Lakini mi naona akitembea itachukua yeye muda. Kwa sababu ya uzee, naona akitembea atachukua muda hatafika. Mi na maomba tumuweke kwa wheelbarrow. Alafu express mpaka Bondo apumzike. Ama mnasemaje? Taita Taveta tumekubaliana? Mtapiga kura na hasla. Tutafanya pamoja. Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla. Harambee! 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 Jameni vijana, mtu asikuje hapa akaambia ati vijana tibim. Ah, mwambie hapana, hapana, wachana hiyo story. Hawa vijana wanataka kupangwa na ajira na wanataka kufanywa na pesa ya kufanya biashara. Hawataki kuambiwa mambo ya tibim. Ama namna gani? Sasa niko hapa na ndugu yetu Mheshimiwa Musalia Mudavadi.
Taita hoye! Muko gangari? Ah, ngoja nipande hapa juu. Haya, haya. Hey, hey, hey. Hamjambo. Sasa nataka tuweke earthquake moja hapa Mwatate, sivyo? Mnaijua? Hebu weka mkono juu, zungusha, tingiza, sema earthquake, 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 earthquake. Asante sana. Sasa sisi ndio earthquake pamoja na nyinyi, earthquake ya Kenya Kwanza, si ndio? Tutaikamilisha tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, si ndio?
Rais atakuwa nani? Rais atakuwa nani? Yuko wapi? Hebu elekeza mkono kwake. Ndio huyu, ndio huyu. Haya, jambo la pili, jambo la pili, mimi nataka tu niwaambie neno moja. Uhuru Kenyatta ambaye anastaafu baada ya siku 70 hivi, alisema kwamba yeye akistaafu, akienda Gatundu, atastaafu pamoja na yule kiongozi wa ODM, yule project wa Azimio. Mimi nikajiuliza, Uhuru anasema ukweli ama la? Anatabiri ukweli ama la? Sasa tukatazama, juzi tumekuwa kule Mlima Kenya. Mimi nataka niwaambie Mlima Kenya umeshona, ni Kenya Kwanza. Tumetoka magharibi na Weta, ni Kenya Kwanza. Upande wa pwani, hata mnajua Kingi shupavu, kijana wenu wa pwani, na Mvurya wako Kenya Kwanza. Spika wa Bunge Justin Muturi, Kenya Kwanza. Mjumbe wa Uhuru Kenyatta Moses Kuria, Kenya Kwanza. Nimepima, nimelenga na nimegundua kumbe Uhuru alitabiri ukweli kwamba akistaafu na pia kitendawili atastaafu. Tarehe 9 mmoja ataenda Gatundu na mwingine ataenda Bondo. Asanteni sana kwa sababu ya wakati, nipeane nafasi kwa wenzangu. Asante.
Haya, wacha nimuite ndugu yetu Bwana Alfred Mutua, gavana wa
Aya, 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 aya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Mimi nataka kuambia mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba sisi katika nchi yetu ya Kenya tumeteseka sana. Shida imekuwa kila mahali. Vijana hawana pesa, akina mama hawana pesa, kila mahali ukienda shida chungu nzima. Serikali ya Uhuru Kenyatta imetuletea shida chungu nzima. Sisi hivi sasa tunajua ya kwamba huyu jamaa wa kitendawili, yeye ni project ya Uhuru Kenyatta. Akiingia itakuwa ni Uhuru Kenyatta na shida zake ndio zinaendelea Kenya. Nyinyi mnataka shida ziendelee? Lazima tuseme wakati huu ni wakati wetu sisi wananchi. Na jambo la mwisho, mimi nilikuwa kwa hiyo timu ya kuzimia. Walikuwa ni watapeli kabisa. Wanatuambia tuandike signature, alafu wanaenda wanabadilisha makaratasi. Wanatutapeli sisi. Hata Kalonzo Musyoka akatapeliwa pia. Sasa yuko huko nyumbani anajiongelesha kwa shida nyingi. Nataka kuuliza watu wangu hapa, najua nyinyi mnampenda Kalonzo Musyoka. Nasikia amefinywa mahali anarudi Azimio. Akirudi mtarudi na yeye Azimio? Akirudi si anarudi peke yake? Mimi na watu wangu wa Machakos, Makueni, Kitui, sisi wote tunasema tumeingia Kenya Kwanza na tunampigia William Ruto. Mimi nitampigia William Ruto. Na waomba pia mumpigie William Ruto. Wangapi wanampigia William Ruto kura hapa? William Ruto kuja hapa. Asante na Mola awabariki.
Haya, tuko na ndugu yetu Moses Wetangula, party leader wa Ford Kenya.
Wow, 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 wow. Wamwatate, hamjambo? Hamjambo tena. Leo nimefika hapa kuonana na nyinyi mundu humundu. Mundu, Tulikuwa hapa last time, lakini sijawahi kuona umati kama huu. Nawatolea kofia. Ndugu zetu wa Mwatate, message yetu ni moja tu. Meli iko tayari kunoa nanga, na Wakenya wamejipanga kutoka kule Ingo mpaka hapa Pwani, mpaka kule Mount Kenya. Wanasema tarehe 9 mwezi wa 8 tunaenda kupiga kura ya kuteremsha bei ya unga. Tunaenda kupiga kura ya kuteremsha bei ya mafuta. Tunaenda kupiga kura ya kuteremsha bei ya mbolea. Na tunaenda kupiga kura ya kujua mwananchi wa hapa chini atainuliwa namna gani. Hiyo ndiyo kura tunaenda kupiga. Na tunawaomba ndugu zetu wa Taita Taveta, msiachwe nyuma, msiachwe nje. Kenya yote imeshift. Tumesukuma gurudumu mpaka Rais Uhuru amesema sasa yeye hawezi kutoka kwenda kukampenia Raila, Raila ajitetee. Raila aenda ajitetee, na tunajua tutapita na wao kwa sababu Wakenya wako tayari kupigia William Samoei Ruto kura. Wangapi hapa mnasema tutasimama pamoja? La mwisho, ndugu zetu, tarehe 9 usikae nyumbani. It is not over until it is over. Kila mmoja wetu ajitokeze, apige kura, tubadilishe nchi yetu, tutengeneze pesa. Hapa Taita Taveta tunajua shida mlio nayo na hii mbuga yenu ya Tsavo. Hiyo tutashughulikia, mambo ya madini na kila kitu. Kwa hivyo muko in good company na tutatengeneza serikali ya kuwajali. Asante na Mungu awabariki.
Mheshimiwa John Mruttu ambaye anatafuta kiti ya gavana ya sehemu hii.
Mwatate oye! Mwatate oye! Mwatate oye! Watu wa Mwatate mwazima. Basi mimi nina furaha kurudi hapa Mwatate siku ya leo tukiandamana na His Excellency William Samoei Ruto. Tafadhali tutulie kidogo, tutulie kidogo tu. Sasa nataka kusema namna hii kwamba kile kitu ambacho kilinifanya nikaingia chama cha UDA ni kwamba sera yake ni ya kushika mwananchi wa kawaida mkono. Na niwaambie kwamba ile mipango ambayo tuko nayo kwamba baada ya uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8, kitu cha kwanza tutakachofanya ni kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana katika hospitali zetu zote hapa katika kaunti. Ya pili, kule nyuma tulikuwa tunatoa matibabu ya bure kwa wazee, na nataka kuambia kwamba hiyo mipango itarudi tena. Alafu ya tatu, mipango ya matibabu tuko nayo ni ya kusaidia kina mama wakati mama anapoanza ujauzito, wakati hiyo miezi 9 na wakati wa kujifungua na mwaka mmoja baada ya hapo atapata matibabu ya bure. Sijui kama tunaelewana. Hiyo ndiyo mipango tuko nayo. Kwa hiyo nasema namna hii, wale kina mama ambao wako na mipango ya kutuongezea watoto, basi wafanye ile shughuli inayotakikana, na swala la matibabu wamwachie John Mtuta Mruttu, manake hayo matibabu atatoa bure. Kina mama oye! Kina mama oye! Wanaume oye! Alafu katika elimu tutaanza tena swala la lishe kwa watoto wetu wa chekechea, lishe kwa watoto wa darasa la 8 wakifanya mtihani, lishe kwa watoto wa kidato cha 4 wakifanya mtihani. Hiyo ndiyo mipango ambayo tuko nayo. Swala la madini tuko hapo 100 kwa 100. Tunajua Mwatate wachimba madini ni wengi, na kabla sijaendelea Mheshimiwa Janet Mwawasi ndiye atakayekuwa deputy governor wa kaunti ya Taita Taveta. Naomba mumpigie makofi yake tafadhali, mpigieni makofi yake atakayekuwa deputy governor wenu. Na mambo ya ajira, mambo ya ajira tunasema namna hii. Naelewa kwamba hivi leo katika kaunti yetu wewe kuajiriwa kazi ya kufagia sokoni unaambiwa paka uwe na certificate ya form 4. Nataka kuambia namna hii, hiyo mambo tutabadilisha. Kuna kazi ambazo nazijua na nishazipanga ambazo hutaitishwa cheti cha form 4, hutaitishwa cheti cha darasa la 8, bora uwe mkazi wa kaunti ya Taita Taveta na wewe utakuwa na haki ya kufanya hiyo kazi. Wachimba madini wale ambao mko hapa, nataka muende mkijua kwamba tutawashika mikono. Kule nyuma tulinunua compressor, tuna mipango ya kununua excavator iweze kusaidia katika uchimbaji madini. Hiyo ndiyo mipango ambayo niko nayo. Na kwa kumalizia, najua kuna ndugu zetu wanafanya katika serikali ya kaunti, na najua wamekuwa wakitishiwa, wakiambiwa kwamba wakichagua Mruttu kwamba atawafuta kazi. Sasa nataka mjue kwamba Mruttu hana pepo ya kufuta watu kazi. Mruttu anajulikana kwa ubunifu wa ajira, na hilo ndilo tutakalofanya. Na pia mwambie tunawaomba kura, na vile vile mambo ya matatizo ya mishahara tutanyorosha na tutamaliza, wawe wanapata mishahara yao kama walivyokuwa wakipata kuanzia 2013 mpaka 2017. Watu wa Mwatate tumeelewana? Tumeelewana? Sasa kwa unyenyekevu kabisa naomba kura ya watu wa Mwatate ipo? Kura ya Mruttu iko hapa? Hebu nione kura ya Mruttu kama ipo hapa. Hebu nione pande hii kama kuna kura ya Mruttu na pande hii. Haya, asante, asante sana Excellency.
Tuko na muungwana hapa anaitwa Profesa Mbondenyi.
Mwatate he! Mwatate ha! Mwatate he! Mwatate ha! Harambee! Harambee! Kenya Kwanza, kazi ni kazi. Haya, wananchi wa Mwatate, halo, wananchi wa Mwatate, tumeshukuru kufika mahali hapa leo na tumekuja na Hustler. Wangapi wanampenda Hustler hapa? Munamhakikishia kwamba raundi hii watu wa Mwatate hawatazimia? Watu wa Mwatate hamtazimia, mtamshika Hustler mkono, na mkimshika Hustler mkono awe rais wa tano wa Mwatate wa Kenya, mtamshika Mbondenyi kuwa mbunge wa tano wa Mwatate, mtamshika Mbondenyi mkono. Basi leo sitaki kuongea mambo mengi, nasema imetosha.
Niko na mama wa kaunti anaitwa Mama Haika Mizighi.
Asante sana Mwatate hai. Mwatate hai. Mwatate hai. Comrade power. Comrade power. Haya, asante sana. Watu wa Mwatate tunawashukuru kwa kujitokeza kwa wingi kabisa kumkaribisha rais wetu wa tano. Hustler mwenyewe yuko hapa. Mwatate tunataka kusema hivi, tunampongeza Hustler kwa sababu yeye ameamua kutembea na watu wa chini kwa mpango mzima wa bottom up. Kina mama mboga ambao hawajajulikana, wamedharauliwa kwa muda mrefu, yeye sasa anataka kutembea na wao. Anaongelea watu wa biashara ndogo ndogo, watu wa saloon na wakulima. Kwa hivyo tunawaomba tuendelee kumshika mkono ili tarehe 9 mwezi wa 8 tunampeleka Hustler Ikulu. Mwatate hai! Haya, naomba hichi kikuchu hichi nakiomba hichi. Na hii wacha tumpatie zawadi hii kikuchu ape, akienda Ikulu aweke documents hapo. This is a bag.
Asante sana na Mungu abariki. Mwatate tutakuja tena, manake Taita Taveta tumekataa siasa ya utapeli. Tumetapeliwa kwa muda mrefu, tumetapeliwa barabara, tumetapeliwa dry port imeenda Naivasha. Hayo tumekataa, lakini tutarudi tuyazungumze. Asanteni Mwatate, Mungu awabariki.
Haya, panda hapo wewe kijana. Fanya haraka.
Ruto eh! Ruto! Mheshimiwa DP, mimi ningeomba kuomba tu mambo mawili peke yake. Number one, Mheshimiwa, ningependa kukuomba katika vile umesema utakuwa na mawaziri 20, 10% watakuwa ni wanawake, nini, oh, 50% itakuwa ni wanawake. Naomba utupatie waziri mmoja ambaye atatoka hapa Mwatate ama Taita Taveta County. Number 2, naomba pia usaidie vijana, uweke policies whereby kijana akitaka kupata loan aweze kuipata kwa interest ndogo ili aweze kujiamsha katika maisha. Asante sana mheshimiwa.
Haya, tuko na vijana wengine hapo. Dakika moja.
Mwatate! Mwatate! Kwa wale ambao wanijui, mimi naitwa Dr. Harun Mwadali, MP Voi. Nataka niwaambie leo IEBC imesema kijana Mwadali ndani ndani kabisa. Nataka niambie karibu sana kiongozi, karibu sana kiongozi.
Asante. Asante watu wa Mwatate. Asante kwa mapenzi hayo ambayo mmeonyesha siku ya leo, na tunajua itakapofika tarehe 9 ya mwezi wa 8 mapenzi haya yataenda kutimia, si ndio?
Haya. Haya, we mama mwingine panda.